Vipi?
Gum na chewing gum
Poa, niko poa.
Uko poa? Karibu.
kwenye mic.
Hebu msogezee maiki vizuri Ray.
Darling. Mbona darling?
Thank you.
Karibu.
Asante.
I know hii ni mara yako ya kwanza ku step in kwenye The Switch. So karibu sana. Hapa huwa tuna kiapo chetu.
Kiapo chenu.
So before hatujaanza kabisa interview, tunaanza na kiapo. So naomba onyosha mkono wako wa kulia juu.
Hapa baba. Hapa mama.
So kila tutakachokwambia ndicho ambacho utakiwa kukifanya.
Okay.
Ehe, kwa hiyo kiapo chetu huwa kinakuwa kila ambacho utaulizwa kwenye interview hii unatakiwa ukijibu kwa usahihi na kwa ufasaha, bila kupindapinda, bila kunyoosha nyoosha.
Mahojiano na weledi.
Mwenyezi Mungu nisaidie
Hey, Mwenyezi Mungu nisaidie.
kwamba nitajibu maswali yote, kila nitakaloulizwa kwa usahihi na ufasaha bila kupindapinda.
Kwamba nitajibu maswali yote. Kila nitakaloulizwa kwa usahihi.
Tuende tuendelee bila kupindapinda.
Bila kupinda pinda.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hey, Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mbona walete hapa.
Tuko tayari kwa ajili ya kuanza interview yetu.
Karibu 2020.
Tueni hapa.
Yeah, so baada ya kiapo maswali yanaanza.
Yanaanza kufunguka sasa.
So karibu sana. Najua hii ni kwa mara yako ya kwanza kabisa ku step in kwenye The Switch, lakini pia ume step in kama msanii mpya kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Kwanza kabisa nataka kujua kuhusiana na kile ambacho kilisababisha ukaondoa picha zako zote au matukio yako yote ambayo yalikuwa kwenye page yako ya Instagram na ukaanza upya kabisa, lakini posti ambayo ulianza nayo ndio iliwashtua watu wengi. Watu wengi wakajiuliza, jamani, kumbe kulikuwa ni siri. Mtu kaamua kuliweka wazi. Kumbe kulikuwa kuna mahusiano na vitu kama hivyo.
Okay.
So tunataka kusikia kutoka kwako sababu ambazo zilipelekea ukaondoa picha zako zote kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuja kuposti picha ya Diamond Platnumz na kusema
Sisi ni ndugu watu. Kiapo ashakula uzuri, kiapo ashakula
Akati
hakuna
bwana.
kiapo nimeshakula.
siri tena.
Wakati mimi nimefuta zile picha nilikuwa nafikiria kuanza upya kwenye ukurasa wangu wa Instagram.
Okay.
Sikufikiria kitu chochote zaidi ya hicho. Na nilipopost ile picture, ijue ile sio picture peke yake ambayo Diamond anayo ambayo ni kali kuliko picture zingine.
Okay.
Mimi naamini ile picture ni nzuri zaidi. So nimeipost, nimejisikia tu.
Okay.
Kuna picha kibao ambazo nilitaka nizipost lakini nimechagua hiyo.
Lakini sio siri tena. Hutaki tena kuficha ficha.
Sio siri tena.
Watu wengi wakaconnect kwamba huenda labda ukaribu ambao tumekuwa tunauona watu wengi pamoja na Diamond wako kwenye mayachi, labda wana mahusiano au vitu kama hivyo.
What do you mean? Amna, Diamond ni hapana, sio kweli. Diamond ni mtu wangu, tuseme labda tuseme sio wa karibu sana hivyo. Hatuna ushikaji hivyo. Ila ni mtu ambaye naweza nikazuia kitu chake chochote kile atakachokitualika.
Okay.
Nitakapoalikwa popote lazima nita show up. That's Diamond, ana inspire mimi na ana inspire watu wengi.
Okay.
Na ame inspire vijana wengi kufanya vitu vingi vikubwa.
Okay.
Why not?
Watu wanajiuliza why Diamond? Kwani asiwe msanii mwingine?
Kwa sababu ni Diamond.
Angekuwa labda Wizkid, Davido, why
Lakini nafikiri si nimejibu tayari, nimesema kwamba nimejisikia.
umejisikia?
Yeah,
Okay.
Do?
nimejisikia.
The Switch.